Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki, na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo tutaenda kujifundisha namna ya kutengeneza juisi ya karoti iliyochanganywa na ndimu na tangawizi mbichi. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Na mahitaji yetu ya leo, tutahitaji karoti, nimetumia karoti 4, na ndimu nimekata mara mbili nikatumia upande mmoja, si lazima ndimu. Na pia tumetumia tangawizi mbichi. Weka karoti na tangawizi mbichi kwenye blender mwanzo, weka na sukari kiasi, sukari kama unapenda, kama haupendi si lazima. Weka na maji yako kulingana na kipimo chako. Na juisi hii mashallah ina kiafya ni nzuri sana, manake kama karoti huongeza nuru ya macho, huimarisha kinga ya maini, pia ngozi huwa smooth, yani huwa unanawiri vizuri, unang'ara. Baada ya kufanya hivyo, weka ndimu zako, ni mwisho sasa. Unasaga kiasi tu alafu unachuja. Kwa hivyo ukinywa hii juisi kwa wiki tuseme mara moja ama mara mbili, utaona tofauti yake. Unakuwa smooth mwenyewe, unang'ara. Kiafya yani ni nzuri. Kwa hivyo kama utaweza ama kama utapenda unaweza kuifanya. Na pia mimi napenda sana ikikuwa baridi ndo inashuka vizuri. Kama unapenda bila kuwa kwa fridge, basi baada ya hapo tu unaweza kunywa. Ama pia unaweza kuweka ice cubes. Kama mnavyoona haina mambo mengi, haina kazi nyingi. Ukishamaliza hapo huwa ni basi. Hapo kama sukari utaona imepungua unaweza kuongeza, lakini mimi sikuongeza. Na pia kama haupendi ndimu usiweke, lakini tangawizi at least ukiweka inaleta ladha nzuri. So unaweza kuweka carrot na tangawizi peke yake, na pia italeta ladha nzuri, na pia kiafya bado ni nzuri na inasaidia. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Thank you so much. Bye bye.